Kisofa.
Mocco Genius, inakuwaje?
Brother, mama kaa fresh kabisa.
Kama kawa eh? Shega, karibu sana kwenye Kisofa.
Wanyama. Yeah, nimefika.
Ni furaha yangu wewe kuwepo hapa leo.
Mimi pia ni mwenye bahati sana kuwepo hapa.
Tunakutana tu kwenye mambo mawili matatu huko duniani, inabidi tukae tuzungumze mzee wangu.
Yeah, sure, yeah, sure. Kabisa bro.
Hapa mimi na maswali yako matano.
Sawa.
Naomba nimepewa na producer wangu pale Kagame.
Sawa.
Yeye ambacho kaniambia, kasema uchague namba ya swali, alafu mimi nitakuuliza hilo swali.
Tatu.
Tatu. Okay. Tatu. Tuzungumzie muziki wetu kwa ujumla, Bongo Flava.
Sure.
Kumekuwa na, hapa nazungumza kama producer sasa, mtayarishaji wa muziki. Kumekuwa na wimbi la wasanii wengi kufanya mapiano. Unaelewa? Nafikiri tunasahau saundi yetu.
Sure.
Nini shida Mocco? Wewe ukiwa kama mtayarishaji wa muziki. Hawa wasanii wakija studio na kufuata moja kwa moja kama nataka nifanye piano.
Mimi nadhani hakuna shida. Kwenye upande wangu nadhania labda ni kwa sababu ya watu wanaangalia bidhaa inayohitajika sokoni kwa kipindi hiko. Kutokana na kizazi, mabadiliko ya vizazi na vizazi na biashara inayohitajika sasa hivi sokoni, kwenye research za wasanii wamegundua mziki wa aina fulani labda kwa asilimia kadhaa umekuwa unapendwa zaidi kuliko aina zingine. Kwa watu wengi mara nyingi hupenda kufanya kile ambacho anahisi kama ni biashara, basi biashara yake itamuingizia kwa haraka au itamuingizia kipato kikubwa. Kwa hiyo nahisi watu wengi pia wana target na kukimbilia kwenda kufanya mapiano kwa sababu unajua kabisa ukienda club utasikia mapiano, ukienda sehemu zozote viwanja utasikia sana mapiano kuliko vitu vingine. Kwa hiyo utaamua sasa wewe ufanye wimbo ambao ukienda club hutousikia, lakini mtaani utapigwa sana, au uchanganye radha ili ukienda club uwepo na mtaani uwepo. Kwa hiyo nahisi wasanii wengi wana target kusikika club lakini pia kusikika mtaani. That's why wana mix Bongo Flava wanafanya, lakini pia na mapiano wanafanya ili ukienda club utamsikia, lakini pia kama unaweza ukavuka mipaka na nini inaenda kuwa kitu kingine. Kwa hiyo sioni kama kuna uharibifu wowote, ni kama tunavyojua hizi aina za muziki waga zinakuja zinapita. Kwa hiyo inaweza amapiano ikaenda, hela yake ikipita itaisha, inaweza kaja muziki mwingine au Bongo Flava itakuja itashika chat na nini. Lakini sisi hatutakiwi tu force kusema hatutofanya hiki kwa sababu tunang'ang'ania Bongo Flava. Hiyo kung'ang'ania haimaanishi ndio itatupaisha. Sometimes hatutakiwi kuwa binafsi sana. Kwa sababu hizi amapiano kuna baadhi ya mataifa wanaamini ndio sound ya Kiafrika. Kwa sasa wewe kuambia kwamba Afrika sound yao sio hiyo, huku Afrika kuna nchi tofauti tofauti, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Muda huo mpaka mfahamike kama Afrika, baada hapo ndo aanze kutambulisha nchi kwa nchi.
Wewe ukiwa kama sasa msanii una mpango wa kutoa naye piano? Maana sijasikia piano lako.
Bado bado, lakini muda ukifika nitatoa pia.
Unayo kumbe?
Yeah, studio kwa kweli sio kwa rekodi, tuna record tu. Tuna record tu, yeah.
Okay. Ukiachana na wewe kutoa labda hit song nyingi na ubunifu ambao unao, nitajie maproducer wengine watano ambao kwa namna yako wewe unahisi wamefanya vizuri mwaka 2022.
Yeah.
Watano.
Okay. Waliofanya vizuri.
Kwa ubunifu wao, umependa sound yao, umependa ubunifu wao namna ambavyo wamefanya, wameachia ma hit song pia. Wewe hapo top 5 yako.
Nitakuwa sina kumbukumbu nzuri kwenye mwaka, lakini nitakutajia tu producers ambao mimi pia nawasikilizaga pia mara nyingi sana. Inawezekana kawa wengi, lakini hao ni baadhi yao. Kwa mfano watu kama kina Stukiz anafanya vizuri, Yaba anafanya vizuri, Kimambo anafanya vizuri, Nazda anafanya vizuri, watu kama kina nani, kina Kapipo anafanya vizuri. Maproducer wengi sana kusema kweli. Yaani siwezi kuwa namaliza kwenye kipindi kutaja producers wengi, au ni wachache, lakini kati ya wengi ambao mimi pia nawakubali, naheshimu kazi zao, napenda kazi zao hivyo. Kwa hiyo wako wengi sana, kina Liza wengi sana.
Hilo lilikuwa la tatu. Tuna la ngapi?
Yeah.
Kwa sababu ilikuwa swali la tatu umechagua.
Okay. Sasa tungeza tu moja mpaka mwisho, basi twende la tano.
La tano. Okay. Mimi nimepita kwenye ukurasa wako wa Instagram.
Sure.
Nimeona comment nyingi zinasema, sijui kama unakutana nazo.
Yeah.
Wanasema Mocco anajiremba sana. Akiachia mavideo yake. Anajiremba sana kaka yetu.
Sasa
Yaani ni kweli unajiremba sana? Au anazungumza tu wivu?
Na hapana, mimi nadhani kama mimi sijaona, ila kama ipo ni mitazamo. Mitazamo huwaga haipingwi kwa hoja. Mitazamo inapingwa kwa kubadilisha mitazamo. Kama unaona mtazamo ni mbaya, kama sio mbaya unaweza ukaendelea nao pia. Kwa hiyo mimi sijaona hiyo, lakini kwa sababu pia sijirembi, labda tu director ananishoot labda yeye ndo anajitahidi kwenye ingekuwa ni simu tungesema tuna filter kule, sijui waga wanafanya nini, lakini nadhani yote ni kwenye kuboresha tu, kufanya kazi ionekane nzuri, kuongeza ladha kwenye kile ambacho watu wanataka kukiona pia.
Kuna namna soft. Pesa ya mwisho kuombwa kubwa ilikuwa ni ipi na ukakataa kutoa?
Na nani sasa?
Na mtu yeyote. Mimi Kagame juzi tukanaomba 200,000 nikamwambia sina. Huyu producer wangu.
Nimekataa au nimekuwa sina kweli?
Ah, umekataa. Hiyo nimesema mimi sina. Wewe umekataa kutoa kubwa uliwahi kuombwa ya mwisho.
Mimi nikiwa nayo natoa. Sikumbuki kama kuna mtu aliniomba pesa kubwa, alafu nikawa niko nayo, nikaona umuhimu wa kile ambacho anakihitaji, alafu nikamnyima. Inawezekana sio kubwa kwa watu wengine, ila kwangu mimi ikawa kubwa na nikampatia pia. Kwa hiyo sija count kuna kiwango mtu aliniomba nikasema hiyo sina nayo. Hiyo hapana.
Ukiwa unaingia kwenye mahusiano na mtoto wa kike, ni vitu gani vikubwa huwa unavitazama sana?
Sana sana hofu tu ya Mungu.
Hivi vingine wewe una mchongo navyo?
Vingine vyote waga vinakaa humo ndani sana sana. Kama nataka mahusiano. Ila kama unataka tu labda mwanamke, msichana labda kwa ajili ya kubuzibuzi naye, unaweza kuzingatia vitu vingi. Lakini kama unataka mahusiano, kwa sababu mahusiano waga anaanza mahusiano, mnavyoenda Mungu akifanya wepesi inaweza ikajenga family pia. Kwa hiyo lazima utafute mtu ambaye unahisi kabisa ana hofu ya Mungu kwenye vitu vyote, akijikwaa kuna muda anakumbuka mimi ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, akawa na huruma na vitu vingine.
Na akileta tabia gani kwenye hayo mahusiano unaweza ukamkataa?
Kitu pekee mimi kinaweza kufanya mtu nikamkataa ni kucheat peke yake.
Okay. Sasa hivi kumekuwa na wimbi la wasanii kutumia hawa influencers wa TikTok.
Yeah.
Tumeona kwenye video ya Marioo wapo. Tumeona pia Alikiba kwenye Sumu, namna ambavyo anapromote anatumia influencers hao ambao wanafanya vizuri TikTok.
Sure.
Sio wale ambao labda tunawafahamu sisi ambao wapo. Unafikiri ni kwa nini? Kwa nini TikTok?
Kwa sababu na mimi nachoona bado pale pale kuna uzawa mpya, kuna kizazi kipya kimekuja. Kiasi unajua zamani tulikuwa tunasema kuna muziki wa kizazi kipya kipindi Bongo Flava ndio inaanza. Tulikuwa tunaita muziki wa kizazi kipya, kizazi kipya, lakini sasa hivi tunavyoona hivi kuna kizazi kipya cha ukweli kabisa cha 2000 kuja juu. Kuna watu wapya au watoto wapya ambao wana vitu vyao ambavyo wao ndo wana interest navyo. Kwa hiyo lazima uwekee vitu ambavyo wao ndo wanavipenda ili wakipende kitu chako. Kwa hiyo nadhani hao influencer wa TikTok sasa hivi wanatazamwa sana. Kwa hiyo ukitaka kitu chako kitazamwe na watu wengi, pia lazima uangalie kitu ambacho watu wengi wanaangalia wa kizazi hiko. Zile njia zingine wataangalia watu wengi, lakini wa vizazi vilivyopita. Kwa hiyo ukichanganya radha ya watu wa TikTok na watu wa kawaida, media houses, sijui watu wa online TV na nini, ina maana utasababisha kitu chako kwenda kutazamwa na kila mtu. Kwa sababu ya kuwatumia wale, nadhani kwa sababu ya kuna watoto wa kizazi kipya kukata 2000, 2002, 2003, 2004. Wao ni muda mwingi kwenye simu zao wako TikTok muda mrefu kuliko sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo ukimnyima content ambayo inaenda TikTok, unaweza ukamkosa pia na yeye.
Okay. Hilo lilikuwa la tano.
Yeah.
Mzee unajaribu kunitoa. Ehe, la ngapi sasa?
Turudi la nne tu.
La nne. Kuna album inapaswa kutengenezwa.
Yeah.
Zinapaswa kutengenezwa.
Sure.
Kuna simu zitaita kwako. Kuna simu ya Ali, kuna simu ya Zuchu, kuna simu ya Mbosso.
Yeah.
Ipi utawahi kupokea na kwenda kufanya naye kazi kwa haraka zaidi?
Okay. Kwanza haziwezi kupiga hizo simu kwa wakati mmoja.
Okay?
Kabla vitu vyote. Lakini pili, kwa sababu mimi nafanya kazi per session, ina maana hizo session nitazikidhi na kuzifanya zote kwa nyakati tofauti tofauti bila kujalisha ipi imetoka wapi, ipi imetoka wapi, na album zote zitakamilishwa.
Bila kuingiliana kwa ratiba.
Ya, bila kuingilia kwa ratiba, that's why tunafanya kazi per session. Kwa hiyo tutaangalia tunafanyaje ili ratiba zisiingiliane, lakini nitakamilisha zote kwa wakati.
Ukimtaja Mocco leo hii nyuma yake unaweza kusema pia kuna Sentano ambaye labda kwa namna fulani mlikuwa pamoja. Tofauti na hiyo, kuna nini kingine ambacho tukijui kupitia wewe na Sentano licha kukua pamoja, brothers?
Ya, kingine ambacho watu hawakijui kuhusu mimi na Sentano. Sentano ni mshikaji wangu ambaye yeye aliwahi kujua production kabla ya mimi.
Okay?
Kipindi mimi sio producer, mimi najifunza producer.
Yeye alikuwa tayari producer. Kwa hiyo ni mshikaji wangu ambaye tumeenda pamoja kama maproducer, tumeenda pamoja kama wasanii, baadaye tukagawana category. Mmoja atakuwa producer, mmoja atakuwa msanii, lakini imefika stage pia mimi naimba, yeye anafanya pia production. Kwa hiyo tulianza yani sisi safari zetu yani kila tunachokifanya kinafuatana. Yani mwanzo mimi nilikuwa najifunza production, yeye akiwa anajua anafanya kila kitu, anapiga kinanda, ana record, anafanya nini na vinaenda. Ni baadaye nikaja pia nika study vitu vingi kutoka kwake yeye na watu wengine, nikaja kuwa producer, nikaenda hivyo. Unajua hivyo? Yeah, kwa hiyo ni mshikaji wangu ambaye yeye alitangulia kuwa producer kabla ya mimi.
Tuizungumzie sasa lebo yako. Ina mpango wa kusaini wasanii kama zilivyo lebo nyingine kubwa na kuleta vizazi vipya kwenye huu muziki? Ndio hao akina Sentano labda, kwa sababu Sentano kaachia ngoma moja tu mzee wangu kapotea.
Ana ngoma mbili ambazo zimefanya vizuri, lakini mimi hiyo ni ndoto yangu ya muda mrefu sana kusema ukweli. Na insha Allah Mwenyezi Mungu akifanya wepesi, hiyo ni kitu ambacho kinaniumiza na kinanigusa, kwa sababu naamini kwenye maisha ya msanii, kwa sababu mimi nimesaidiwa na watu wengi sana huko nyuma. Wengi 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 wengi. Walionisaidia wote siwezi kuwalipa. Kwa hiyo malipo yao lazima nipate watu ambao naamini yao ni vijana wenzangu, naweza kufanya kitu kidogo ndani yao ili nao wakasaidia familia zao kama wao walivyonisaidia, mimi nasaidia pia familia yangu. Kwa hiyo ni ndoto yangu ya muda mrefu kurudisha katika jamii, lakini pia kufanya kama biashara kwenye kuendeleza watu wengine. Yeah.
Okay. Hilo lilikuwa ni la nne.
Turudi swali la pili.
La pili.
Yeah.
La pili bwana, ili swali naomba nijitoe.
Sawa.
Ili swali kaandika mwana mmoja anaitwa Jeff Sound, yuko hapa hapa ndani.
Sawa.
Wakati nazunguka zunguka huko ndani kutafuta maswali yako, naye mmoja ni mtu ambaye nilimgusa.
Yeah. Sawa.
Akataka kujua Mocco anafanya kazi na wasanii wengi, tena wakubwa, na wanafanya vizuri mashallah.
Yeah. Yeah.
Kwa nini remix yake kaipeleka kwa Alikiba? Kuna siri gani kati ya Mocco na Alikiba? Kwa nini Alikiba? Kwa nini sio Zuchu? Kwa nini sio Mbosso ambaye ni mwanae wa karibu? Kwa nini sio Sentano?
Okay. Sawa. Sasa nadhani kwa sababu wimbo ulikuwa mmoja, sana sana kulikuwa kuna uhitaji wa kufanya remix mtu mmoja. Kuna zile remix za watu wengi mara nyingi zinakuwa either kama sio remix za nyimbo za kurap, inakuwa kama cypher, au kama sio hivyo basi zinakuwa kwenye mapiano, ndio muziki ambao unaweza kaimba watu hata 20, mwingine hata verse yake haipo lakini jina lake lipo. Ila kwenye Bongo Flava ili tupate utamu na uzuri sana sana na content ya wimbo yenyewe pia, kama ingeongeza mtu alikuwa mmoja, either wa kike au wa kiume. Hiyo sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, kwa sababu Ali ni miongoni mwa mabrother ambao mimi wananisupport sana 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 sana, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaupenda ule wimbo kabisa, akiwa anamaanisha kwamba ngoma yako kali na naipenda. Kwa hiyo hizo sababu nadhani zinatosha kwa nini nilifanya na yeye, lakini kwa sababu mimi pia naendelea kuimba, nyimbo zingine zipo. Kwa wale watu wote ambao pale mwanzo sikufanya nao, huku mbele nafasi zingine zipo, kwa sababu ule wimbo haukuwa wimbo wangu wa mwisho.
Okay. Watu wanasema, Waswahili wana misemo yao, wanasema mtu ukimpenda sana unakuwa kuna vitabia unavichukua kutoka kwake, hata kuzungumza labda.
Maybe. Labda.
Nafikiri ushakutana nayo hii, watu wanasema sauti yako inafanana na Alikiba. Sababu kubwa kukaa naye ndio maana sauti yako naye zina sync.
Hapana, hiyo kusema kweli sijawahi kuambiwa, lakini kama ndo unaniambia, nashukuru pia kwa sababu mimi kufananishwa sauti na mtu kama Alikiba nadhani ni bahati ya kipekee, kwa sababu tunajua ukisema tu hivi hivi msanii gani ambaye ni noma anaimba sana sauti fulani ni noma, utaambiwa Alikiba. Kwa hiyo mimi ukiniweka kwenye hiko kipengele, kitu pekee kitanijia kwenye nafsi yangu ni kwamba unanionelea mbali na nitafurahi tu basi.
Kwa hiyo utakuwa una kitu unafika mbali. Kipi ambacho wewe unazingatia haswa katika kufanya production na wasanii wakubwa akiwemo Zuchu, Mbosso, Kings Music Mule, Alikiba? Yaani kipi unaweza kumaintain wewe? Yaani huyu asisikize ngoma ya huyu wala huyu. Unajua sisi binadamu watu wanajisahau, wanazungumza.
Okay.
Sio kana Mocco mbaya.
Okay. Hiyo nadhani sio changamoto kwangu, kwa sababu kila kazi ina siri yake na misingi yake. Miongoni mwa misingi mikubwa kabisa ya production ni kuhifadhi kazi za mtu mwingine. Yaani kuwa na file la huyo, kuwa file la ukweli ukweli kabisa. Yaani file kama chumba, kwamba hiki chumba cha mtu fulani, chumba hiki cha mtu fulani. Nikiplay either na yeye mwenyewe akiwepo au akiwa amekuja na watu ambao yeye ndo kataka aje nao, au nikiwa mwenyewe nafanya mixing. Lakini hauwezi kuwa na play kazi ya huyu kwa huyu na ya huyu kwa huyu. Na ukiplay hata wimbo mmoja kwa mtu mmoja, lazima atahisi ya kwamba hata mwingine akiwepo waga na play pia nyimbo zangu.
Kwa hiyo lazima hiyo pia uiepuke. Kwa hiyo nadhani hiyo sio kazi ngumu, kwa sababu yani nini kinakuwasha mpaka unamplay mtu mwingine mtu mwingine. Yeah, hivyo.
Huwa unaanzaje kumwambia msanii ama wasanii kwamba bana, ile external ambayo ilikuwa na muziki yenu imecorrupt? Huwa unaanzaje?
Hiyo ilinichukua muda sana kusema ukweli. Miongoni mwa vitu ambavyo viliniumiza sana na vilinichukua muda. Nadhani inawezekana nikawa sija recover kwenye nafsi yangu mpaka sasa hivi ni hilo jambo, kwa sababu kwanza iliniumiza, limeondoka na kazi nyingi sana za watu. Alafu ni kipindi ambacho mimi pia nilikuwa naamini naenda kubasti. Unajua kuna kipindi unafanya kazi unasema kabisa kipindi hiki hizi kazi zikitoka mimi naenda kuwa mkubwa sana. Na ndo kipindi ambacho mimi nime lose hard disk ambayo ilikuwa na kazi zaidi ya 500 za watu.
Hazijatoka.
Hazijatoka, ni zote hizo ni mpya. Kwa kuna albums za watu, kulikuwa kuna EP za watu na nini. Yaani hivyo ngoma zile single single za watu. Kwa hiyo nafsi yangu ilikuwa inaamini kipindi hiki kwa jinsi ambavyo nimekesha, sijafanya kazi, nimefanya hizi kazi kaenda kutoka. Hata robo yake tu mimi naenda kubasti sana.
Sio Mocco huyu.
Bro, mimi ile external imezingua, nimehangaika nayo sana. Yaani nimesafirisha sana. Yaani kuna nchi zingine external imeenda, mimi sijawahi kufika. Hata sijui nitafika lini, lakini external ilifika kwa sababu nilikuwa nasema kabisa nikibahatika ku recover hii external vitu vyangu. Yaani wewe piga tu hesabu ya haraka haraka, kuna nyimbo zaidi ya 500. Usifanye wimbo mmoja milioni. Usifanye wimbo mmoja 500,000. Usifanye wimbo mmoja hata 200,000. Fanya wimbo mmoja laki laki tu.
Nyimbo 500.
Laki mara 500 utapata jibu. Ukifanya milioni milioni mara nyimbo 500 utapata milioni 500. Ukifanya laki tano tano mara 500 kama milioni 250. Yaani kwa ufupi ni kwamba hata ukifanya laki laki ukose milioni 100. Kwa hiyo zilikuwa zimenilostisha kwa namna nyingi, kwa sababu kuna zingine nilikuwa nimekula advance za watu. Kilichoenda tumboni unajua kukirudisha kwa kazi.
Akirudi.
Kwa hivyo lakini nyingi sana nilikuwa sijalipwa kwa sababu nafanya album ikikamilika ndo una submit album unachukua pesa yako. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika kuvuta kibunda fulani vikirefu, zikaja zikapotea. Kwa hiyo zilinilostisha sana. Nilikuwa na wakati mgumu sana wa kuwatambulisha watu na kuwaambia watu. Na ilinichukua kama wiki mbili hivi nafanya hiyo research na nini. Kuna siku moja nimekaa na Mbosso, Mbosso akaniambia nikushauri kitu, announce kwenye Instagram yako. Either anaweza katokea fundi akakusaidia kwanza, lakini pili watu watakuwa wanafahamu, wanaweza akawa na misaada hivyo ambavyo hujui. Kuna siku mtu anataka wimbo wake atoe, wewe ndio utamsurprise kumwambia nyimbo yako imefutika. Ni bora utangaze ili mtu ajue kabisa una changamoto 1 2 3, hata kama ana mtu ambaye anaweza akasolve hiyo issue akasolve. Kwa hiyo niliandika na kuposti kwenye Instagram, ID alikuwa amenigia Mbosso. Lakini na wiki ya pili toka hiyo issue imetokea na sio tu nimebunda na hapo nadili na mafundi.
Umebunda tu.
Yaani kabla sijasafirisha wale mafundi wa hapo. Na bwana kuna fundi yupo Kariakoo noma. Unamwachia wiki nzima. Dai mwanangu imeshindikana. Ah, sikiliza mimi na mwanangu yuko Tabata noma, mnawasha huu Tabata. Anaiangalia dai siwezi. Ah, mimi na mwanangu sasa yupo njia kwenda Bagamoyo. Natoka mnaliunga mpaka nje. Kwa hiyo ilinichukua muda sana, lakini namshukuru Mungu. Watu wote niliofanya nao kazi walinielewa. Japokuwa nilishindwa kurudia nyimbo zote of course, na huwezi kurudia nyimbo zote. Mara nyingi mtu akifanya wimbo ukipotea, hamna mtu anatamani kurudia wimbo wake. Wao anataka kufanya wimbo mpya kwa sababu kawaida production huwezi kufanya beat ya mwanzo ukarudia ikatoka kama ya mwanzo na mtu akaifeel. Aliye rekodi jana, wimbo wa jana ukifutika ukamwambia arudie, hawezi kupata test na akajipenda kama alivyokuwa anajipenda jana. Kwa hiyo ilibidi turudie nyimbo nyingi kwa asilimia kubwa.
Tuzungumzie sasa kwenye sampling.
Yeah.
Unakuta ngoma inatoka, mtu anakwambia ngoma hii ni kama ngoma ya mtu fulani kutokea nje. Unaelewa? Nyie maproducer huwa inawakata vipi? Siku hizi sio wabunifu tena au?
Ikati kusema ukweli. Kuna vitu viwili. Sometimes kuna mtu kuwa inspired na kazi za mtu fulani. Kuna wakati una sample alafu unaomba idhini kwa mhusika. Kuna wakati unafanya tu wimbo ideas zinagongana. Kwa mfano mimi jana kwenye Instagram nimeona kuna mtu kwenye TikTok ana compare wimbo ambao nilifanya mimi mwaka jana na kuna wimbo mwingine ulifanya mwaka juzi. Nilivyotazama nikaona bana. Ukisikiza kwa mbali unaona kwamba mbona kama zinafanana kweli. Alafu huwezi amini mimi sijafanya kitu chochote. Yaani wimbo hata yani ndo kwanza nausikia hiyo jana kwenye TikTok ya mtu mwingine. Kwa hiyo sometimes inatokea unaweza kufanya kitu leo. Kwa sababu si hamna kitu kipya tunafanya. Ma rhythms, sijui hizi chords, melody vyote vilishafanywaga kutoka miaka ya 60, 50 huko 60. Unajua hizo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tunavirudia pia. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho ni kipya kinafanyika sasa hivi. Sisi tunafanya marudio, kwa kwenye marudio idea yako wewe na idea ya Mchina kwa zikigongana ndio hivyo.
Okay, tunabakiza la kwanza. La kwanza linasema, kwa nini Mocco Genius?
Kwa nini tusiwe Mocco?
Yeah, sawa. Mocco Genius kwa sababu Mocco ndo jina langu. Mocco ni miongoni mwa majina yangu ya ukweli kabisa ya kuzaliwa, japokuwa alipo kwenye vitambulisho, lakini jina langu la kwanza kupewa. Genius ni jina ambalo nilikuwa naitwa mtaani tu na watu, kwa sababu mimi nimefanya production nikiwa mdogo sana. Yaani nikiwa mdogo sana nafanya production. Kwa hiyo watu walikuwa na compare lika langu na kazi ninazofanya. Kwa hiyo yule dogo Genius, unajua iko hivyo. Mocco ndio yupi? Si kale kadogo ka Genius kale. Yaani nilikuwa natambulishwa kupitia nadhani either smartness ambayo niko nayo tu, labda ninavyoongea, unajua hivyo. Kuna muda mwingine mtu anakutafsiri yeye anavyokuona.
Na kweli you smart.
Yeah, nadhani hivyo. Kwa hiyo watu walikuwa wananitambua kupitia hivyo. Dogo Genius, dogo Genius. Kwa hiyo imeenda kwa muda mrefu hivyo, nikaona hii mbona kama inanifaa. Kwa hiyo nikaichukua kutoka kwa watu nikaiongeza kwenye jina langu.
Nafahamu moja ya ndoto zako kubwa ilikuwa ni kuimba.
Yeah.
Sio, unanielewa?
Ndoto yangu ya mwanzo kabisa.
Unafanya production sawa, lakini pia unajigongea mwenyewe beat zako sawa.
Yeah.
Ina maana kuimba kunalipa sana kuliko production.
Hata toka mwanzo wakati natamani kuimba, hata sikuwa najua kama muziki unaingiza pesa. Wala sikuwa naangalia kulipa utalipa kiasi gani. Nilikuwa nafanya kwa sababu ya hobby, nafsi yangu inatamani siku moja nije kuwa mwanamuziki tu. Hata wasanii wengi sana ambao wamefanikiwa, hatua yao ya mwanzo haikuwa kutafuta pesa. Ukitoka nyumbani kwenu unasema naenda kufanya biashara ya muziki, hiyo biashara haiwezi kuja kukulipa. Kwa sababu muziki ni una riski kwa asilimia kubwa sana. Yaani ukiingia kwenye muziki lazima ujue kabisa una miaka kadhaa ya kupoteza. Kama una milioni 5 yako unataka kuinvest kwenye muziki na una kitu kingine na lengo lako kupata pesa ya haraka, fanya kitu kingine isiwe muziki. Kwa sababu muziki huwezi kuanza leo mwezi wa 7 au mwezi wa 10 ukaanza kukuingizia pesa, huo ni uongo. Kwa hiyo kusema nilikuwa nafanya naimba kwa sababu kuimba kuna hela zaidi, sio sahihi, kwa sababu mimi siamini kama vile niki ninachokifanya nakifanya kwa sababu ya pesa peke yake. Kuna muda una enjoy tu kuona unatoa ngoma inafanya vizuri, inapigwa, ina hit, inafanyaje, ni furaha pia kwa watu wengine. Lakini zile ambazo unasikia kabisa, unajua hii ngoma yako mimi kuna muda nikikaa, yani naona kabisa inanitoa kwenye mazingira fulani, inanipeleka kwenye ulimwengu mwingine labda. Sijui ngoma kama umenidedicate mimi na mpenzi wangu. Kwa hiyo unakuta wewe unaweza kuwa unaimba kawaida tu, umekaa studio unaandika, lakini kuna watu kwenye maisha yao unawagusa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo inaweza ikawa pesa ni kitu kipo, lakini sio sababu pekee ya kusema nafanya kwa sababu tunipata pesa. Kwa sababu ziko sehemu nyingi na namna nyingi za kupata pesa nyingi kuliko kwenye kuimba, na hata kama ningekuwa nimeacha production.
Kuna changamoto kubwa unaipata kuomba collab kwa wasanii ilhali wasanii wengi ushafanya nao kazi?
Hapana. Nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo namshukuru sana Mungu. Nikiwa na uhitaji na msanii, mara nyingi huwaga naongea nao vizuri kwa sababu ya labda maisha ambayo tumeishi siku zote, lakini still kwa sababu tunaishi kwenye maisha hayo hayo. Kwa hiyo hakuna changamoto yoyote naiface nikiwa na jambo lolote, either collab au hata ushauri au chochote kile.
Kwa nini ukifanya session na Mbosso zinakuwa ni ngumu sana kuliko wasanii wengine?
Kwa sababu sisi tunabishana sana. Mbosso ni mtu ambaye anapenda sana kufanya kitu ambacho ni perfect. Kwa hiyo kwenye perfection zake, kwenye kutafuta kitu ambacho kitakuwa bora, mnakuta mnajenga, mnabomoa, mnajenga, mnabomoa. Lakini mimi pia napenda. Sometimes tunakwazana. Mnafanya kitu sasa hapa tulipofikia hapa bwana, mtu ache tuondoke nyumbani. Mnaacha mtakutana siku nyingine. Lakini mara nyingi tumekuwa tukifanya hivyo. That's why sisi combination yetu ikawa tukitia mawe lazima yaondoke, kwa sababu hatufanyi kitu kwa sababu tu tunafanya ngoma itoke kesho haraka haraka.
Iende.
Tukifanya tunapata muda wa kutosha, tutasubiri, tutafumua, toa iko. Bwana kesho nakuja nampiga ngoma, anashuka mangoma pale. Bwana kuja nampiga magitara, anashuka. Yaani taratibu mpaka mtapata kile ambacho mnahisi sasa hiki, sasa hivi kila mtu nafsi yake imetakata.
Tutegemee kumuona Mocco msanii kwenye beat ya Daxo Chali ama Estokiz.
Yeah, of course, kwa sababu wimbo wangu wa mwisho amefanya Mr. LG. Yeah, kwa hiyo mimi nimefanya ngoma na maproducer wengi sana. Inawezekana asiwe miongoni mwa wao ambao umewataja, lakini nimefanya kazi na maproducer wengi wengine tofauti. Mimi ngoma zangu mwenyewe nilizofanya ni mbili tu, lakini baadaye nikaanza kukutana na rumors ambazo mimi sikuwa nazifurahia. Sifanyi kwa sababu ya kufurahisha watu, lakini sometimes lazima usikie mawazo ya watu wanalalamika ya kwamba najipendelea midundo. Kauli ya kujipendelea midundo inakuwa na changamoto kidogo, mtu akianza kuhisi beat yako kali kuliko ulompigia yeye. Wakati mdao mimi nimelisha production kwa jumla karibuni miaka 6 huko na kuendelea.
Muda wote sikuwa natamani beat za watu wengine. Mimi tu wimbo wa kwanza wa pili watu wanaanza kuona beat zangu najipendelea. Kwa hiyo nimeacha kabisa, sifanyi kabisa kabisa. Yaani mimi nikienda kurekodi au producer kaja kunirekodia, si kama producer, sishiriki kufanya chochote. Yaani hata kama atapiga kodi flat nitamwambia tu bro, hiyo inatoka, lakini sio mimi kumwambia sasa hapo ungeshika hivi, sifanyi chochote. Kwa hiyo nimeamua tu niwe hivyo, nikisimama kwenye production nitakuwa kama producer, nitafanya kitu changu 100%. Nikienda kama msanii nitasimama kama msanii, nitakaa pembeni nasubiri nitengenezewe, nitaimba, nitakosolewa, hiyo flat rudia, fanya hivi, fanya take nyingi hivyo.
Sasa hivi kumekuwa na wimbi la wasanii kuachia ma album, ma EP.
Yeah.
Vipi Mocco? Lini album ama EP?
Bado kidogo nadhani uhitaji umekuwa sio mkubwa wa album au EP kwa sasa hivi, kwa sababu lazima uangalie pia watu wako wanahitaji nini. Lazima ufanye research ya wewe unapendwa na watu aina gani, watu wako wanapenda nini pia. Huwezi kuwa unaendaenda tu umekaa mara ma EP mara ma album na nini, yani sio vizuri kukurupuka. Nadhani mashabiki wakinionyesha wana utayari wa album au EP nitafanya, kwa sababu mimi nadhani ni miongoni mwa watu ambao wana nyimbo nyingi sana. Mimi na tracks nyingi sana studio. Kwa hiyo zikihitajika muda wowote na mwaga huyo mvua ya ngoma.
Mocco umependeza bwana.
Asante sana.
Bwana, mguu ambao umeuvaa, ambao mimi pia nimevaa, inapatikana pia kwa fundi miguu Kariakoo.
Engineer kabisa.
Engineer kabisa. Unavaa namba ngapi mzee wangu nikuletee kama zawadi studio?
Hii hapa 42 si nadhani, kitu kama 42.
Mimi nitakuletea kama zawadi ya kuja kwenye kisofa mzee wangu.
Nitashukuru sana.
Au sio?
Nitashukuru sana.
Mimi nilifungua hii show.
Yeah.
Nilikukaribisha nikamwambia Mocco inakuaje, karibu.
Yeah, so
Sasa huu ni muda wako wa kufunga.
that's it.
Wewe ni mtangazaji sana, inabidi uangalie kamera yako unafunga show.
Kisofa na mwanangu Bigi, usikose next time hapa.
Kisofa.